Na mtazamaji, takriban mwezi mmoja baada ya vijana waandamanaji kuingia ndani ya bunge la kitaifa, baadhi ya waathiriwa waliopigwa risasi bado wanauguza majeraha. Baadhi ya vijana walioachwa na makovu ya majeraha ya risasi, hata hivyo, wakisema bado wanasubiri haki kutoka kwa serikali. Gatete Njoroge alizungumza na waathiriwa wawili wa mtutu wa bunduki na hii hapa taarifa yake.
Wanapoonana baada ya muda wa wiki mbili, wanapokeana kwa furaha. Sadik Suleiman na Thomas Gashosho wanakutana tena nje ya lango la hospitali. Ni urafiki uliokolea ndani ya wadi ya waandamanaji waliopata majeraha kufuatia maandamano ya tarehe 25 mwezi Juni. Mara ya mwisho kuonana nao ilikuwa katika hospitali ya Kenyatta ambapo Thomas alikuwa na jeraha la risasi huku Sadik akiwa na jeraha la mguu, wote wawili sasa wakihitaji usaidizi wa kutembea.
So niko limited movement wise. First of all, mi nakaa second floor kwa nyumba, lakini sahii naweza sema tu bado tu niko na struggles kushuka chini nini, alafu inamaanisha kuwa utajua ni kitu unashuka once in a while kwa wiki, unakaa tu kwa nyumba, like basically tu unakaa tu kwa nyumba, there's nothing important unaweza fanya.
Mi ni operator, nafanyanga hizo kazi. Sasa unajua hiyo nini hiyo kuoperate hizo machine, unasimamanga hapa kwa control panel for like the whole day, ni the whole day. Una operate the whole day hadi ile time mfunge kazi ama fuel iishe. So unasimamanga nini 12 hours siku mzima. Sasa hii siwezi simama.
Wananipa simulizi ya matukio yaliyopelekea wao kujipata katika hali hii licha ya kuhusika kwa maandamano ya amani.
Nilipigwa ikaingia hivi, ikakuja hii side ingine, lakini ikotokea. Ikapasua mshipa imepitia hapo. Unajua sasa hii mguu ni kama system. Ikapasua mshipa moja. Nimekaa nayo hiyo ridhe, nimekaa nayo for 2 weeks. Wiki ya tatu ndo imetolewa juu hata iko itoke.
Tukaanza kuvutana naye, so akavuta hiyo bunduki hadi ndio hii niko na alama hapa. So hiyo nozzle ilinirarua, then akanisukuma. So venye alinisukuma akanigonga na hiyo, sijui inaitwaje hiyo bunduki, inakuanga na chuma nyuma. So hiyo bunduki ndiyo akanigonga nayo kwa mguu mara mbili, alinigonga 1 2.
Ni safari ya uchungu na mahangaiko na ambayo imesambaratisha maisha yao. Kwa sasa wakisubiri usaidizi kujikwamua kimaisha na kupata huduma za matibabu. Sadik na Thomas ni miongoni mwa mamia ya waathiriwa wa maandamano ya tarehe 25 mwezi Juni, kwa sasa wakiishi na makovu ya siku hiyo, wakitaka serikali kuhakikisha kuwa wanapata haki na pia wanapewa fidia. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kiambu.